Rais wa Russia Vladimir Putin amesema anatoa kipaumbele kwa uhusiano na nchi za Afrika, huku akitafuta washirika wa kimataifa katika kukabiliana na vikwazo vya magharibi kutokana na vita vyake nchini Ukraine. Nataka kusisitiza kwamba nchi yetu daima imekuwa ikitoa na itaendelea kutoa kipaumbele kwa ushirikiano na mataifa ya Afrika, Bwana Putin alisema jana Jumatatu katika mkutano kuhusu uhusiano wa Russia na Afrika mjini Moscow. Alisema Russia itasambaza vyakula kwa nchi zenye uhitaji barani Afrika bila malipo, ikiwa makubaliano ya mauzo ya nafaka ya Ukraine hayatafanywa upya. Tuko tayari kusambaza kiasi kilichotumwa zamani kwa nchi za Afrika, hasa zinazohitaji kutoka Russia bila malipo kwa nchi hizi, alisema, kwa mujibu wa shirika la habari la TASS. Alisema Russia itashiriki teknolojia yake na mataifa ya Afrika na kuendelea kuyasaidia kuzalisha umeme. Russia imekuwa ikipanua ushawishi wake barani Afrika katika miaka hivi karibuni, na Putin alisema anaamini hilo litaendeleza mamlaka na jukumu lake katika ulimwengu ambao nguvu yake inazidi kuendelea kwa nchi nyingi. Mkutano huo unahudhuriwa na zaidi ya wajumbe 40 kutoka nchi za Afrika, kulingana na huduma ya vyombo vya habari vya Kremlin. Bwana Putin ameratibiwa kuwa mwenyeji wa viongozi wa Afrika mwezi Juni katika mkutano wa kilele kati ya Russia na Afrika, na ni wa pili wa aina yake.